Psalms 139 verses 16. And the word of the Lord says, "You saw me before I was born. The days allotted to me had all been recorded in your book before any of them ever began." Jeremiah chapter 1 verses 4. The Lord said to me, I chose you before I gave you life, and before you were born, I selected you to be a prophet to the nations. To those who truly walk in the light of God. Wale ambao wanafahamu the purpose they have on this earth where the devil, on this earth where it's the devil's arena. You should, yani weka uoga kando, put fear aside. Hii ni self-explanatory. Jeremiah na hii Psalms 139:16 na Jeremiah 1:4. God alikujua kabla ukuje duniani, kabla ufomiwe kwa mama's womb. Yaani siku zako zote alijua vile zitakuwa. Haijalishi the situation you are in right now. Haijalishi situation yenye niko ati oh yes, oh I have this, I am. God aliplan Joseph atauzwa na nduguze, si majirani wake, ndugu zake. Atauzwa Misri. Wewe una imagine Joseph akiwapelekea chakula, yaani ni vile anawapenda mandugu, ndio hii nimewaletea ka something. Mi ndio kijana mdogo, lakini nimeona nikikaa nyumbani, wacha niwaletee hii, nyinyi mko huku nje. Wazee, unajua yeye alikuwa last born, wameoa, wana mafamilia, lakini wivu tu. Ni vile ule jamaa alikuwa mtu wa kuota na aliwaambia ndoto, mpaka baba yake aliangalia hivi akaona, kijana, are you up to your senses? So ndugu zake, so Jesus was not wrong saying that the enemies, your enemies are those of your household, your brothers, your brothers, your wife, your husband, those of your household. Hao ndio adui zako. Juu hapa nani ameuza kijana last born, kijana mdogo, maybe hata alikuwa hakuwa amemaliza kukua kijana, yani alikuwa so young. Hao wengine ni wazee wako na familia, wanajua mtu wako. So yes, Jesus, the Lord alikuwa amekuchagua kabisa. Ijalishi kenye unapitia sahi. Joseph sasa ndio huyo. Wakasema huyu wacha tumfunge funge tumtupe kwa hii shimo. Ndugu yake mmoja Juda akaona, wacha nitoe idea, juu yenyewe ni ndugu, nijifanye tumemtupa ndio baadaye nimkujie. Kumbe ndugu zake wale wengine walisoma Juda. Juu Juda aliona, akisema haki tusimuue, anaweza uliwa yeye pia. Akasema acha ndio mimi nimraundie nimtoe. Wakapiga hesabu, wakamsoma akili kabisa. Hao wakaenda wakamtoa na wakamuuza, wakaambia Juda baadaye. Yaani nduguze. Lakini hiyo yote hata kuuzwa, imagine manguo walitoa wakazifanya fanya ndio waenda kudanganya baba nyumba. Hivyo Joseph alienda akiwa kifua wazi kama kamtumwa. Hawakujali ni ndugu yao mdogo. Unajua afadhali ingekuwa ni mkubwa wao. Wakamuuza. Kumbe ni mpango tu wa Mungu. Na hata wengine mashujaa wengi, hata wewe Mungu anakutumia hapo. Nakwambia hapo kwenye huko, mimi najua hapo kwenye niko ni God anataka hivyo. This year of 2025 God amepanga ikuwe hivi, ila mimi nashukuru Mungu, moyo wangu unakuanga umejaa shukrani tele, kwa maana afya mzuri amenipa, familia amenipa, watu ambao ni wacha Mungu amenizingira. Shetani hana nafasi juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya kanisa lake, hii Kenya yangu amenichungia.
Unasikia nchi ng'ambo wanapigana, wananuvurugana, lakini hapa kwangu amekuweka sawa. Ninajua alinijua kulingana Psalms 139 verse 16 na kulingana Jeremiah aliniita nikuwe mouthpiece. Sikia, mimi ni God's administration, siko hapa kubrag. Niko hapa kuwakilisha the heavenly kingdom. Yaani ni ile kujisikia tu who I represent. I repeat this. The one in me is greater than the one in the world. Ndio maana I'm feeling myself. So hapo huko si Mungu anakujua kabisa, anakufahamu kabisa, na Mungu hajaandikia mtu kuishi miaka 30, 40, 50, 20. Amesema ni 70, 80, 90 ni bahati yako, 100. So usijiue ukiwa na kama hujafika 70, 80. Unaelewa? Mungu ako na mipango na wewe. Mungu ako na mpango na mimi. Najua hiyo. Ndio maana mimi nakuja kukuhimiza. Hivyo endelea kubarikiwa ukijua kwamba wewe as long as unatumikia Mwenyezi Mungu ako na wewe bumper to bumper. Hata nani afanye nini, mwenye ako ndani yako wewe ambaye unatumikia Mungu ni mkuu kuliko ule mwenye ako kwa hii dunia. Obvious, shetani ndiye ako kwa hii dunia. Shetani kwangu mimi ambaye niko na Mungu hautoboi hapa, hautoboi juu I know who my God is. Huh? Jeremiah 29:11. He has got great plans for me. We mwenye unasikia hiyo ni wewe naambia. Plans to give me what? A future and a hope. Plans not to destroy me.